Salam alaikum, karibu tuendelee na somo letu la fasihi, na leo tutaangalia maudhui katika tamthilia ya Wema Hauozi. Tulipokuwa tukisoma maudhui katika novela Mshale wa Matumaini, tulisema kuwa maudhui ni mambo makuu yanayozungumziwa katika kazi ya fasihi. Sasa katika hii tamthilia ya Wema Hauozi kuna mambo makuu ambayo yamezungumziwa. Mambo hayo ni pamoja na mabadiliko, umaskini na maudhui mengine. Kwa leo tutaangalia hayo maudhui mawili, mabadiliko na umaskini. Maudhui ya mabadiliko na maudhui ya umaskini. Tujue vile yamejitokeza katika hii tamthilia ya Wema Hauozi. Karibu, jina langu ni B Kamau Millicent. Mabadiliko, ikiwa unaweza kukumbuka na natumai kuwa unakumbuka, tulisema ni hali ya kugeuka kwa hali au mambo. Kule kugeuka ndiyo mabadiliko. Maudhui ya mabadiliko yamejitokeza vipi katika hii tamthilia? Kwanza tutaangalia maisha ya Mishi, Mabula na Dama. Kumbuka hawa ni familia moja. Mishi ndiye bibi yake Mabula, alafu Dama ni mwanao. Maisha yao yamebadilika vipi? Walizoea maisha ya utajiri, lakini tunaona maisha yao yakigeuka na kuwa ya umaskini. Hii ni baada ya Mabula kufutwa kazi. Walizoea pia kuishi mtaa wa majuu, mtaa ambao ni wa kizungu, mtaa wa matajiri, lakini inawabidi kuhamia mtaa wa madongo poromoka baada ya huyu Mabula kufutwa kazi vile vile. Walizoea umeme katika huo mtaa, lakini sasa wanategemea taa na wanategemea mishumaa kwa sababu hata mafuta ya kuweka kwa taa hawana. Tunaye Mabula. Mabula pia anaendeleza haya maudhui ya mabadiliko. Mwanzoni alikuwa mwajiriwa, lakini tunaona akifutwa kazi na sasa anakuwa hana kazi. Maisha yake yanabadilika. Alizoea hata kuwa na gari la kazi, lakini sasa hana lile gari. Katika ukurasa 12 tunamuona Dama akisema kuwa hamuoni babake na gari kwa sababu ashanyang'anywa gari. Mabadiliko yale. Alizoea hata kuvaa suti, lakini ukurasa wa 21 tunaona havalii suti tena. Tunaona Mishi akimuuliza, unakwenda wapi leo na suti? Kwa sababu ni muda tangu amuone na suti. Vile vile huyu Mabula anakonda. Huo huo ukurasa wa 21 tunaona Mishi akimuuliza, kumbe umekonda kama ng'onda mume wangu. Mabadiliko ya hali yake ya maumbile, alikuwa hajakonda, sasa amekonda kama ng'onda. Mavazi yake sasa yamekunjana kwa sababu hana pesa, hawezi kupeleka kwa dobi kama alivyokuwa amezoea. Hata kupiga pasi hawezi kwa sababu hawezi kukimu ile bei ya umeme. Dama ni mhusika mwingine ambaye anaendeleza haya maudhui ya mabadiliko. Alikuwa na mfanyakazi ambaye alimfanyia kazi. Ukurasa 22 tunaambiwa hata hakuweza kuchambua mchele, alikuwa softi. Tunaambiwa alikuwa softi, lakini sasa hana mfanyikazi, hawana mfanyikazi, inabidi amejukumika kujifanyia mambo yake, anasaidia wazazi wake na kazi pale nyumbani. Alizoea michezo ya kompyuta na sasa tunaona akicheza michezo na wenzake. Alikuwa mvivu wa kujituma kufanya kazi. Tunaambiwa hilo katika ukurasa 24. Tunaambiwa kuwa alikuwa hata akilia akiambiwa afagie, lakini sasa tunamuona akisaidia kupalilia mboga shambani. Anasaidia, anageuka, anaacha kuwa mvivu. Alikuwa akipelekwa na kuendewa jioni kutoka shuleni na babake, lakini sasa tunamuona akiendanisha na wenzake Tena wanaenda kwa mguu, tofauti na vile alikuwa amezoea. Lugha yake pia inabadilika, lugha ya Kiswahili. Wenzake walikuwa wanaelewa Kiswahili, lakini yeye hakuwa anaelewa Kiswahili, na alipozungumza wenzake walikuwa wakicheka Kiswahili chake. Sasa imebadilika, hiyo hali imebadilika. Amejifunza Kiswahili na hata kujifunza mambo mengi kutokana na kutangamana na watoto wenzake. Mishi na Mabula tunaambiwa walipokuwa katika mtaa wa Majuu walikuwa wakienda mazoezi pamoja, ile jogging, lakini sasa hawaendi, ila wanafukuzana na kuwa na vurugu. Mabula alikuwa anamtishia Mishi ila sasa hawezi. Katika ukurasa 9, Mishi anasema kuwa hayo yalikuwa mambo ya zamani na yamepita, ya leo mapya. Ukurasa 8 tunaambiwa Mishi alikuwa anamheshimu Mabula, lakini sasa Mabula anahisi kuwa Mishi hamheshimu. Anasema kuwa siku hizi ameanza kuota nundu mgongoni. Mabadiliko yale. Mwisho, kuhusiana na maudhui ya mabadiliko, Mishi na Mabula wangeweza kumudu mahitaji yao hapo mbeleni, ila sasa inakuwa shida. Inambidi Mishi kuomba hata unga kwa jirani. Katika ukurasa 32 tunamwona akienda kwa Bibuba kuomba unga angalau wapate kitu cha kula. Maudhui ya umaskini. Umaskini ni ile hali ya kuwa na uchochole ama ile hali ya kukosa. Katika hii tamthilia ya Wema Hauozi, Mishi na Mabula wanakosa mafuta taa na wanakaa kwa giza. Katika ukurasa wa 3, Mishi anasema kuwa anataka ashughulike mapema kabla giza kuingia, kwa sababu anajua giza ikiingia na hawana mafuta taa itabidi wamekaa kwa giza. Mishi na Mabula wanakosa pesa za kununua cha kupika na maji. Tunapata hilo katika ukurasa 15. Mishi anasema kununua maji ni taabu, kupata cha kupika ni adha. Ukurasa 24, tunapata kujua kuwa Dama anafukuzwa shuleni kwa kukosa ada ya shule. Tunamwona akisema, ninatumai sasa sitafukuzwa tena shule kwa sababu ya ada ya shule. Hii ilikuwa ni baada ya Mishi kumwambia kuwa Mabula amepata kazi, na yeye anasema anatumai kuwa sasa hatafukuzwa shule, kumaanisha kuwa alikuwa akifukuzwa kutokana na kukosa ada ya shule. Ukurasa 26, Mabula anavalia nguo zilizokunjana kwani hawezi kumudu bei ya umeme na hawezi kugharamia kupeleka nguo zake kwa dobi. Kwa hivyo wanakosa pesa. Ukurasa 29, Mishi anasema kweli maisha yamekuwa magumu. Sisi wengine hata hiyo sukari tunaisikia katika hadithi za paukwa pakawa. Haya maneno anamwambia Bibuba kuwa wamekosa, maisha yamekuwa magumu, hata ile sukari hawana. Ukurasa 24, tunaona kuwa Mishi, Mabula na Dama hawana mfanyakazi kama awali. Hata pesa za kumlipa yule mfanyakazi kwa sasa hawana, kwa sababu Mabula hana kazi. Mwisho wa maudhui ya mabadiliko na maudhui ya umaskini. Asante kwa kutazama. Mungu akulinde mpaka tutakapoonana tena katika video nyingine. Kwa heri.